Hii ni Mtoro TV.
الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود ملأ الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله أفني بها عمري. لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله أدخل بها كبري. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس وحدوا الله، فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدع فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك، فإن الصدق طمأنينة والكذب ريبة. وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين. ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين. ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإنه يحب المتوكلين. وادعوه ربكم إنه مجيب الداعين، واستغفروه يمددكم بأموال وبنين. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Chukue fursa hii kwa mara ya pili, waumini wa msikiti wa Buguruni, kukuhusieni, lakini nami pia bila kuisahau nafsi yangu dhaifu kabisa, nyonge kabisa katika masala ya kumcha Allah Jalla Jalal, lakini na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za shifaa yetu, mwalimu wetu, mpenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama leo tuzungumzie khulqia, na ninamwomba Allah anijalie kwa dakika 20 na kitu tu nimalize darsa hii kama nitaweza, kwa sababu sunna ya Ijumaa ni kuwa fupi, na hii ni hadithi ya Mtume Muhammad. Mkiona qisratil khutba wa tulul qunut, Hadithi katika Bulughul Marami, mkiona khutba fupi na sala ndefu ni dalili ya mtu kukomaa fikihi zake, maarifa yake. Ni kupitikiwa tu na tusameheane, tuwe radhi. Lakini aljumaa kwa sababu ni sikukuu kuliko idi kubwa na idi ndogo, haina mambo mengi. Watu wasali, kisha faidha qudhiyatis sala fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, watu wakahangaike. Isiwe mtu tokea asubuhi hata shilingi hakupata, mpaka inakuwa anakirihika sasa. Kwa hiyo khutaba, tuzingatie sana hadithi hii, lakini tunapoteleza ni muhimu pia kusameheana. Anayetoa hutuba ni sawa na dereva anaendesha gari, mara nyingine akutana jamming, kuna ziham, kuna foleni njia kuu, basi anapenya penya kidogo mpaka anatokea baadaye mbeleni. Kuna mara nyingine unatoka nje ya mada unapenya penya hivyo. Ukweli wa mambo, Sheikh Saidi alizungumzia aduyun, alizungumzia madeni, na hii itakuja kuizungumza, naifikiri tukitaja madeni hatoki mtu. Lakini kalmata wajiz, maneno mafupi tu, madeni, ukiwa huna pesa unatia nia kulipa, na kwa sababu innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, Uislamu unazingatiwa nia mambo yake. An-niyatul mu'min khairun min amali, nia ya muumini ni super, ni bora kuliko hata kile kitendo chake. Ukitia nia ya kusali, ile nia ni bora kuliko ile sala yenyewe, kwa sababu kile kitendo ukikifanya unaweza ukakifanya na riaa na kuharibu na kadha. Ndio maana sheria kila mwisho wa amali tunafanya istighfar. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kwa nini unaleta istighfar? Pengine sala yenyewe ni katika zile sala zenye kukulaani, umesali vibaya, hukuchunga shuruti zake. Kwa hiyo kama kabla hujasema alhamdulillah, kupangusa uso, ishafika mpaka mbinguni, ishakunjwa kunjwa kama tabarabovu, ukapigwa naye usoni, na sala kama ile ikakuwa inakuambia dhayyaka Allahu kama dhayyatani, na Mwenyezi Mungu akupoteze wewe, akunyongeshe, akufedheheshe kama ulivyonichezea chezea mimi. Ndio maana unafanya istighfar. Kwa hiyo nia ni bora. Kwa hiyo watu huwafikiwa kwa nia, wa innama adatu hasi. Sasa ukiwa una pesa na una madeni mengi, kuna watu wawili au watatu, kuna fakiri, kuna muflisun, lakini pia kuna maskini. Hawa wote wana madeni. Fakiri ana madeni, maskini ana madeni, muflisi ana madeni. Lakini alowazidi wote hawa hata jina hana, ni yule ambaye ana madeni hasa. Mtu anaweza akawa maskini hana deni, anaweza akawa muflisi hana deni, akawa fakiri lakini hana deni, anadhukuru tu kufilisika kwake, anadhukuru tu umaskini wake, anadhukuru tu vitu vya namna kama hiyo. Lakini mwenye madeni maisha yake ni magumu sana, na watu hujitia moyo kukopa ni sunna. Bwana Mtume kishasema fattabi'uni, katika sunna zangu nifuateni mimi kwa kadri vile mnavyoweza. Madeni yako wewe kama ni sunna ni kama madeni ya Mtume mwenyewe ni sunna, sawa, kakopa. Lakini unajua madeni ya Mtume. Mtume kwanza alikuwa anakopa kumkopea mtu, kuondosha haja zake, na analipa kwa wakati. Amezongwa akimwomba Mola wake anampa, anamlipia madeni yake Muhammadur Rasulullah. Yeye sasa kama ni sunna anasema msikope, kwa sababu madeni yanalaza macho.
Lakini si macho katika vitu vinavyotia fedheha madeni. Napopaogopa kuhusiana na madeni, madeni yanafunga mikono kwa sababu ya ile nia yako ulivyomtilia Allah kwamba inshallah nikipata nitalipa, basi Mwenyezi Mungu anakupa kwa sababu ya nia yako nzuri. Akishakupa tu unawaza mataa, Ibilisi anakuingilia kwa mbele, ulipi hata deni moja. Waswahili wanasema kukopa ni harusi, kulipa ni matanga. Ukishapata unasema ngoja ni make it, zitakuja zingine, alafu nikishazihesabu hesabu nitaongeza zingine. Hiyo ni nuksi. Sasa pale hulipi, na ukiwa hulipi lile deni linavuta deni jingine, linavuta deni nyingine. Kwa hiyo wenye madeni wanafungwa mikono, hawapati kulipa. Na deni ni deni, hakuna deni kubwa wala ndogo. Wewe unadaiwa milioni 20, wewe unadaiwa 15,000 hapa, 20,000, kwa sababu midam ni deni. Inawezekana wewe unayedaiwa ndogo hulali macho kabisa, siku za furaha huna amani. Angalia deni la kodi ya nyumba, angalia deni umekopa, umekopa. Kwa hiyo madeni ukipewa lipa. Madeni kama madhambi yale makubwa, maanake ukiwa umefanya uzinzi, kesho utatafuta dhambi mpya ambayo hujafanya. Kila siku unakuwa mteja wa madhambi. Na madeni umekopa milioni, sasa ile milioni unapelekwa pelekwa, unaona ukakope tena milioni 2 ulipe ile. Sasa milioni 2 zinadaiwa, ukope tena sehemu milioni 3, na kila siku una ndoto, nimpate nani anikopeshe pesa nilipe madeni hayo? Hiyo ndoto hakuna. Kwanza mtu atakayekupa pesa moja eti umalize madeni yote hayupo. Na ili Mtume alilikemea kwa sababu alionyeshwa wakati anakwenda Isra, na huyu mtu mwenye nia hii ni mbaya, akope deni alipe madeni, taratibu hiyo hakuna. Alimuona mtu jamaa hizmata hatabi la yastati hamlaha wa yazidu alaiha, alimuona mtu ana zigo kubwa la kuni, kubeba hawezi. Sikiliza hapa, kubeba hawezi na anaongezea kuni zingine, tamaa hiyo. Madeni uliokuwa nayo 300,000 400,000, huwezi kukopa, huwezi kulipa, bado unaendelea kukopa, unatarajia nini? Basi sheria inakuambia kabla hujafanya takrima, kwanza lipa madeni. Wewe unadaiwa, alafu sijui unapeleka sadaka wapi? Kwanza sadaka ya mwanzo lipa madeni. Yule shahidi, mtu akifa shahidi, akiuawa, akipigwa kisu, kabla tone halijatua chini, muamala wake Allah kamsamehe madhambi, na azikwe na zile nguo, afufuliwe siku ya kiyama aende peponi. Lakini huyo anashikwa koo kama ana madeni. Shahidi, ndugu yangu, wewe una ujira wa shahidi sahaba. Madeni mtihani mkubwa, madeni yanafedhehesha. Kwa hiyo kupitia hivi ndio maana kuna adhkari, kuna dua za kulipa madeni. Nimezungumza nukta hii kwa sababu aliitaja Sheikh Saidi, lakini naiwekea hakiba madeni. Na tukisema madeni, hadith wala haraj, waweza ukakuta kuanzia anayesema hapa madeni, ila mimi namshukuru Allah sina madeni. Na mwingine ambaye hana madeni ni mwenye imani ya sawasawa. Narudia tena, mwenye imani ya sawasawa hata awe maskini habebi madeni. Mimi nimeishi na Waislamu dhaifu wa kipato, wana zuhudi ya dunia, watu wa da'wa na tabligh, maisha yao ya chini walokuwa wengi, lakini shekhe hawadaiwi kabisa, hawadaiwi, hawadaiwi. Hiyo bahthi, hiyo tafiti nimefanya. Wewe hapo ulipo, hata mke una madeni kila upande, unataka kufanya nini juu ya madeni? Waislamu walioitizama akhera wanaogopa madeni kuliko chochote, kwa sababu shilingi 100 ya dunia usishangae kiama ikamaliza mlundo wa thawabu. Ogopa madeni kama ukoma, ogopa madeni, na usiseme ngelala njaa, hiyo habari hakuna. Katika dua tatu Mtume alizoziomba, aliomba umma wake usife na njaa. Kuwa na subira, huwezi kufa na njaa wewe, Allah atakupa tu utakula, lakini eti sili mpaka nikope, huo mpango umejiwekea wewe. Kuna machizi hawana kazi, hawana chochote na wanakula vile vile. Kwa hiyo Allah Allah, madeni ni kitu kibaya, mwogope Allah. Madeni yanashusha heshima. Kuna baadhi ya maustadhi wanaonekana matapeli, fulani ni mzuri wa kusema, ni mzuri wa kuvaa, lakini halipi madeni. Shekhe anadaiwa huku, anadaiwa kule. Sasa shekhe anadaiwa maamuma, sijui itakuwaje.
Mpaka mtu mwingine anaona haya hata kukudai, mlipe deni lake, ulipi amana. Maneno mengi mengi, inshallah shekhi, tutaonana, usiwe na wasiwasi, lipa amana. Mtume alikuwa anatetemeka juu ya amana za watu, zitatoa machozi na sauti siku ya Kiyama. Amanati nas. Maneno ya mwisho kumalizia hutuba ya mwisho, Mtume anasema inna dimaakum, damu zenu, mali zenu. Mwisho kabisa asema adil amanata ila ahliha. Hutuba yake anasema rejesheni amana kwa watu wake. Hakikisha ukifa usiondoke na deni. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mzinifu kafa, kafanyiwa hadi, kapigwa mawe kwa sababu alizini mama huyu. Mtume anapita mbele, anawaambia Waislamu, haya nyosheni safu tumsalie. Omar al-Faruqi anauliza, tusalli alaiha waqad zanat, mzinifu unamsalia Mtume? Ambia ndiyo, namsalia mzinifu, lakini mwenye madeni Mtume hakutaka kumsalia. Uzinifu ni wake, lakini deni ni huququ nasi, ni haki za watu. Kuna watu umewaribia maisha kwa kujionesha mwalimu sana wa dini, wakakuamini, shekhe, hii pesa hii naitarajia watoto wakasome, nitakupa shekhe kwa wajihi wako, yalla. Hata kukuandikia ni suna, naona haya, alafu umemchoma ulipi. We ni khain, wewe una khiana. Umeenda ofisi, watu wamekuamini, Muislamu wewe, kwa Uislamu wako inshallah tumweke mbele Mungu na Mtume, alafu urudishe amana za watu, unakuwa msumbufu. Mtu anakudai na unamtukana. Hayo yote madhambi haya, na hayo ndio yanakutia chaka, ufanikiwi ng'o kwa mzigo wa madeni uliokuwa nao. Watu wengi wanaishi na madeni makubwa. Sasa mwingine katoka kwa reli kaenda kukopa mkopo wa riba. Arriba bid'an wa sab'ina baban fa adnaha an tunkiha almar'u ummi. Riba ina milango 70 mabwana. Mlango wa chini umzini mama yako. Kuna dhambi kama hii? Hiyo ndio dhambi ndogo. Aya, mlango wa juu utakuwaje? Na wewe umeingia unadaiwa mpaka riba. Wacha uhambuliwe, wacha ufedheheshwe, wacha wakukague kila siku, wewe unapelekeshwa na mikopo ya riba. Mtu mwingine analilia kukopa, shekhe, nikopesheni, naona vibaya ili nisiende kwenda kukopa sehemu ya riba. Ushaenda na nia yako iko hivyo. Hii kukopa kwa sawa haina haja, usiriski maisha. Neematul haya yuzilu tama, neema ya uhai inaleta tamaa, lakini kuwa na subira. Mungu kama hajaamua kukufangulia huwezi ukatajirika kwa kuchukua mikopo benki. Usifanye vitu kama hivyo, kuwa na subira Muislamu, muamini Allah, amini nguvu zako, weka hadi, fanya kazi kwa bidii, muombe Mwenyezi Mungu. Sisi bwana asikufiche mtu. Ahadi yetu kufungua maisha ni amali salihat. Tumeambiwa fanya hivi, mweke Mungu mbele. Sisi wote kina Othman Michael, si madarueshi, tulikuwa msikitini tu, hatujaenda kukopa benki yoyote. Amali Rasul, amali za Mtume. Nitasali ishiraki, riziki itaongezwa. Nitasoma suratu Waqia baina al-maghribi, nitafanya hivi. Suratu Yasini mwanzo wa mchana itakuwa hivi. Tumeendelea, tufanye adhkari, tumsalie Mtume, tufanye hivi. Umu umu msikitini Mtume katuahidi maisha yetu yanafunguka. Wewe unatoka msikitini unaenda kukopa benki, eti utakuwa tajiri. Kasema nani maneno hayo? Umeongeza matatizo. Umeongeza matatizo, umeuziwa nyumba imechukuliwa, familia haina raha, shauri ya madeni. Na ukimsikia mtu shekhe na mitihani, anadaiwa. Anadaiwa. Hata baadhi ya misikiti hataki kwenda kwa sababu mpaka msikitini kakopa, waumini kakopa, kila sehemu hana raha. Kwa hiyo madeni si kitu kizuri, kwa sababu yanakusababisha uwe muongo, huwe na kauli za sawa sawa, huna kauli za sawa sawa. Ilikuwa ni upito tu na nishachanganikiwa tena, lakini madeni insha Allah hapa ni petu. Tutakuja kwa mara nyingine, tutazungumzia mlango kamili na hadithi na aya zake na aqwali ulama, shauri ya madeni. Lakini mimi napenda nikizungumzia ugonjwa nizungumzie na tiba yake. Kuna vitu vingi katika asunani Rasulillah ukivifanya vinakutakasa na madeni. Hata kunawa maji ya kuchuruzika tu ukiwa unakula, sunna ya chakula, wajibu wa chakula, aludhu kablahu waludhu ba'dahu, uchukue udhu kabla ya kula na baada, kwa sababu kule kunawa kwenyewe kunaondosha madeni. Kwa hiyo tutaelezea baadhi ya vitu vya kuondosha madeni.
Hii ni Mtoro TV.